Bana, mwaka 2022 una mambo mengi kwelikweli kwa upande mzima wa wasanii wa hapa Afrika. Nazungumzia nchi hizi zote ambazo zinapatikana katika bara hili la Afrika, upande huu wa Afrika Mashariki na upande ule wa Afrika Magharibi. Bado tunafahamu kwamba Harmonize, mkurugenzi wa lebo hili ya Konde Gang Records, ni mshikaji sana ama ni rafiki mkubwa kwelikweli wa mtu mzima Burna Boy African Giant kutoka pale nchini Nigeria, katika nchi ile ya Afrika Magharibi upande ule wa Nigeria. Tunafahamu kwamba watu hao wawili wamekuwa na urafiki mkubwa katika game hili la muziki wa Bongo Flava na muziki ule wa nchini Nigeria. Wamekuwa wakishirikiana katika mambo tofauti tofauti kupush game la muziki liweze kufika mbali zaidi katika upande huu wa Afrika, liweze katika level zile za ki-international. Sasa tunaona wazi kabisa kwamba siku hii ya leo kuna jambo zito kwelikweli limeweza kutokea katika mitandao ya kijamii likienda kuonyesha wazi kabisa kwamba mkurugenzi wa lebo hili ya Konde Gang na usi mwingine bali ni Harmonize ameweza kufanya jambo hili zito kwelikweli kwa upande mzima wa Burna Boy, na Burna Boy ameweza kuliresist ama kukataa jambo hili ambalo amelifanya mkurugenzi huyo wa lebo ile ya Konde Gang ambaye ni Konde Boy ama Harmonize. Bwana, kusomea kitu ambacho amekifanya siku ya leo Harmonize, kikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba analipa fadhila kwa Burna Boy, na pia tuna wazi kabisa kwamba Burna Boy kama yeye mwenyewe amekausha kimya na wala anajifanya kama aoni kile kitu ambacho mkurugenzi wa klabu hiyo ya Konde Gang amekifanya katika siku za leo katika mitandao ile ya kijamii. Ukipita katika upande mzima wa Instagram unaweza kukutana na jambo hili ambalo watu wengi wamekuwa wakizungumzia sana sana katika mitandao ya kijamii, likienda kuonyesha wazi kabisa kwamba Burna Boy huenda ikawa anamlia bati ama anamkaushia mkurugenzi wa klabu hiyo ambaye ni Harmonize, labda hataki tena urafiki naye ama kuna kitu ambacho hakipo sawa kati yake yeye Burna Boy na mkurugenzi huyo wa klabu ile ya Konde Gang ambaye ni Harmonize. Nikukumbushe tu kwamba watu hawa wawili wana ngoma nyingi ambazo zilifanyika katika kipindi hicho. Harmonize yupo katika lebo ile ya WCB chini ya kiongozi wake Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz, lakini tunawazi kabisa kwamba ngoma hizo zilikuwa hazijatoka kutokana na kwamba mkataba ulikuwa hauruhusu kwa mtu mzima Harmonize kuachia ngoma kadhaa katika mwaka mmoja. Alikuwa anaachia ngoma kutokana na mkataba wake unavyosema katika mwaka husika. Sasa tunawazi kabisa kwamba siku ya leo mtu mzima Harmonize amefanya jambo hili likienda kuonyesha wazi kabisa kwamba analipa fadhila kutoka upande wake wa Harmonize na kwenda upande mzima wa Burna Boy katika nchi ile ya Nigeria, katika upande mzima ule wa Afrika Magharibi. Tukumbuke tu kwamba mmoja kati ya wasanii wakubwa kwelikweli katika bara hili la Afrika, basi hutoacha kuwataja wasanii waliotoka katika nchi ile ya Nigeria. Hapa nazungumzia Wizkid, Davido na mtu mzima Burna Boy. Bwana, hawa ni wasanii ambao wanakilisha game la muziki katika upande huu wa Afrika katika level zile za international ama katika level zile za kidunia katika suala hili la burudani na upande mzima huu wote wa entertainment katika bara hili zima la Afrika. Sasa mtu mzima Harmonize tunafahamu kwamba katika page yake ile ya Instagram alimfollow mtu mmoja tu ambaye ni mrembo wake kutoka pale nchini Australia, na usi mwingine bali ni Brianna kutoka pale nchini Australia. Tunaona wazi kabisa kwamba mrembo huyu ameteka hisia za dhati, ndio maana Harmonize ameweza kumfollow peke yake mrembo huyu katika page yake ile ya Instagram, na tunaona wazi kabisa kwamba amekuwa akitumia vitu vingi kuonesha mapenzi ya dhati kabisa kwa mrembo wake huyu Brianna kutoka pale nchini Australia. Lakini tunafahamu kwamba siku za karibuni amekuwa ameweka wazi kwamba ata follow back watu wote ambao anahusika nao katika level yake ya muziki na katika ambao wamesupport game la muziki wa Bongo Flava kufika hapa lilipo, na wote ambao anahusika katika upande mzima wa Konde Gang, basi ata follow back katika ukurasa wake huo wa Instagram. Ukiangalia katika page nzima ya Instagram ya mkurugenzi wa klabu hiyo ya Konde Gang Records, na huyu si mwingine bali ni Harmonize, ina posti 4504, na pia vile vile ukiangalia katika followers ina followers milioni 7,900,000, na following ambao watu wamefollow yeye kuna following 278. Ukiangalia katika page hiyo ya Instagram ya Harmonize, ukigusa katika following hapo unaenda kugundua kwamba ndani yake kuna mtu mzima Burna Boy ama The African Giant kutoka pale nchini Nigeria, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba amelipa fadhila baada ya kuwa kwamba ni mtu ambaye amesaidia muziki wa Bongo Flava kukua katika level zile za kimataifa na kufika Harmonize hapa alipofika siku za leo katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Sasa ukiangalia hapo unaweza kugundua kwamba kwenye following Upande mzima wa Harmonize amemfollow mtu mzima Burna Boy katika page yake ile ya Instagram, katika upande huo wa Instagram. Lakini kwa ukipita katika page ile ya Instagram ya Burna Boy utagundua kwamba kuna posti 1068 na pia vile vile kuna followers milioni 8 na laki sita na pia kuna following wawili tu. Sasa ukiangalia katika following ya wawili ambao Burna Boy amefollow, hapo utagundua kwamba ndani yake humo hakuna mtu yoyote ambaye anaitwa Harmonize ama Konde Boy. Bwana Boy amefollow watu wawili tu ama peji mbili tu katika ukurasa wake ule wa Instagram ambaye ni Bana X S, Bana X message na pia vile vile From the Outsider, ndio hao watu wawili tu ambaye Burna Boy amefollow katika account yake ile ya Instagram upande ule wa following. Sasa nikizungumzia hii Bana X message, hii ni page ya Instagram ambayo inahusiana na message zile za zamani za mtu mzima Burna Boy. Na pia vile vile nikizungumzia page hii ya From the Outside, hii ni page ambayo inahusiana na mambo ya muziki na mambo ya bendi katika taifa zima hili ama katika bara zima hili la Afrika, katika ukanda ule wa nchi ile ya Nigeria, nazungumzia ukanda ule wa Afrika Magharibi. Bwana, watu wamekuwa wakijiuliza wazi kabisa kwamba ni kuwaje mpaka mtaalamu huyu The African Giant ama Burna Boy haja follow back uwepo wa kufollow katika upande ule wa Harmonize, ama amekuwa aoni ujio wa Harmonize katika page yake ile ya Instagram. Sasa ukiangalia katika umakini zaidi utagundua kwamba watu wamekuwa wakijiuliza inakuwaje kuwaje, kwa nini Burna Boy yuko karibu sana na Harmonize lakini hajaonesha kumfollow back katika upande ule wa Instagram kwa upande mzima wa Harmonize. Na hili ni jambo ambalo limeleta mashiko makubwa kweli kweli, na watu wengi wamekuwa wakiongelea labda huenda mtu mzima huyu Burna Boy hataki tena washikaji na unaona kama Harmonize ni kama snitch kwa upande wake, lakini hilo sio jambo la kweli, hili ni jambo la kimitandao tu, ni jambo ambalo limewekwa wazi na mkurugenzi wa lebo hii ya Konde Gang ambaye ni Harmonize, na kusema kwamba yeye kama yeye amefanya hivyo kwa ajili ya kuonyesha mapenzi ya dhati kwa yule ambaye amesupport Harmonize, amesupport kundi zima la Konde Gang kufika hapa alipofika katika level hii ya mziki wa Bongo Flava. Hivyo basi ni haki kwa mtu yoyote kufollow mtu yoyote na ni haki kwa mtu yoyote kutofollow akaunti yoyote ya Instagram kwa jinsi yeye mwenyewe anavyotaka ama kwa jinsi yeye mwenyewe anavyopenda. Bwana, hilo ni jibu sahihi kabisa ambalo limetoka kwa upande mzima wa Harmonize siku hizi za karibuni, baada ya kuzongwa na maswali mengi kuonyesha wazi kabisa kwamba kwa nini Burna Boy hajamfollow Harmonize katika page yake ya Instagram, ukizingatia kwamba Harmonize yeye amemfollow mtu mzima Burna Boy na wapo karibu kwelikweli, na ushikaji wao umekuwa ni mshikaji wa muda mrefu kwelikweli tokea enzi hizo Harmonize yuko katika level ile ya WCB. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande mzima wa Harmonize na upande mzima wa game nzima la Bongo Flava katika nchi hizi za Afrika. Bwana, ukiwa kama mdau hakikisha unatoa comment yako swala hili, na pia vile vile hakikisha unatoa comment yako kwenye comment section hapo unazungumzia swala hili kwa kina, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina la Chapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.